Karibu tena tuweze kujifunza kwa wakati mwingine. Leo tutajifunza sehemu zipi unaweza kutumia uwezo binafsi. Nisipoteze muda sana. Kama ni mara ya kwanza leo unatutazama, jaribu kupitia video zilizopita, utaweza kujifunza zaidi ili unavyoendelea na sisi leo usije ukachanganyikiwa kidogo. Sasa tulijifunza kwamba uwezo binafsi ni kuwa na mawazo na fikra za kufanikisha mambo kwa kutumia kipawa au uwezo aliyokupa Mungu. Tulijifunza hivyo kwenye video zilizopita. Sasa jambo la muhimu ambalo hatuwezi kulipinga, yani hakuna mtu anaweza akapinga hili jambo, ni kwamba kila mtu amezaliwa na uwezo binafsi. Wewe unanitazama una uwezo binafsi, mimi nina uwezo binafsi, hata jirani yako huyo uliyekuwa kaa naye hapo pembeni, rafiki zako, kila mmoja ana uwezo binafsi. Lakini kwa maana hiyo basi, kama kila mmoja ana uwezo binafsi, maanake sisi watu wote binadamu tunategemeana, kwa sababu uwezo tulionao haulingani au hatuwezi kuwa na uwezo kwenye kila kitu. Sasa ukiligundua hilo na imani na naamini kwamba unavyomaliza kusikiliza video hii utaanza kuishi na watu tofauti na ambavyo ulivyokuwa unaishi nao mwanzoni, kwa sababu utakuwa ni mtu wa tofauti. Sasa umeshakuwa transformed, umeelewa uwezo wako ulionao ndio unao, lakini haufanani na mtu mwingine. Mwanafalsafa mmoja alisema, ukimkataa mtu na mabaya yake, basi umekataa na mazuri yake. Kwa maana kwamba mtu anaweza kukosea kwenye sehemu moja, sasa ukamweka mtu yule mtu moyoni, ukamchukia kiasi ambacho simu zake wala message upokei na ukaribu na yeye umekataa kabisa. Lakini fikiria kwamba kuna point ambayo yule mtu anaweza kukusaidia, lakini kwa sababu umemkataa kwa sababu ya mabaya yake, hata yale mazuri yake utakuwa umeyakosa. Kwa hiyo tusiwe watu ambao tunabeba mambo, tunasamehe, tunaendelea na maisha mengine, tuna keep moving on, kwa sababu sisi ni watu wa tofauti. Sasa kabla hatujajifunza kuhusu namna ambayo unaweza ukagundua, kabla hatujajifunza namna ambayo unaweza kutumia uwezo binafsi, tujifunze kwanza namna ambayo unaweza ukagundua uwezo binafsi. Namna ambayo unaweza ukagundua binafsi. Quotation moja ya mwanafalsafa mmoja anasema, you can do anything but you cannot do everything. Kwamba unaweza ukafanya kitu chochote lakini hauwezi ukafanya kila kitu. Kwa maana kwamba kuna mtu ambaye leo utamkuta ni fundi wa magari, kesho ni fundi wa pikipiki, lakini kesho kutwa huyu mtu utamkuta tena ni fundi wa bajaji. Sasa watu watakuwa wanashindwa kukuletea kazi kwa sababu watakuwa hawajui wewe umebase kwenye kitu gani. Mimi siwezi kuwa fundi cherehani, labda nashona nguo, lakini muda huo huo mimi ni fundi TV. Muda huo huo mimi labda ninasuka. Watu watakuwa sasa wanashindwa wanipate wapi kwa wakati upi, lakini nitakuwa sina ubora kwenye kila kitu. Unajua, unaweza ukafanya vitu vingi, lakini unakuwa una ubora kidogo kidogo kwenye kila kitu. Sasa ni vizuri kugundua kufanya kitu kimoja, kuwekeza nguvu kwenye kitu kimoja, kwa sababu ukifanya kila kitu utafanya katika ubora wa hali, amini, utafanya katika ubora usiotakiwa. Tunaelewana hapo? Sasa hakuna mtu ambaye alifikiria kutengeneza kitu chochote pasipokuwa na sababu ya msingi. Kila mtu anapotaka kutengeneza kitu fulani huwa inaanza sababu kwanza, ndipo anafanyaje? Anatengeneza simu. Kwa mfano, mwanadamu wa kwanza, mtu wa kwanza aliyegundua kutengeneza simu anaitwa Alexander Graham Bell. Huyu Alexander Graham Bell aligundua simu mwaka 1876. Sasa unaweza ukaona kugundua simu it wasn't the first problem, I mean the first reason, haikuwa sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza ya kutengeneza simu ni kwamba mwanzo tulikuwa tunaandikiana barua. Unapotaka kumpa mtu taarifa, unaandika barua, unaitransfer kupitia labda posta zile, barua inamfikia mtu. Sasa kuna wakati barua inachelewa kufika, huyo mtu akaja na wazo kwamba je, ninawezaje kufikisha taarifa kwa uharaka zaidi? Sasa akaja na wazo la kutengeneza simu kwamba ninaweza nikakupigia kwa muda mfupi ukapokea simu yangu nikakueleza shida yangu. Lakini hata wewe unanisikiliza leo, unatumia hii video, unaniona niko mbali, hujui niko wapi, lakini unanisikiliza kwa uzuri zaidi, kwa sababu watu wamefikiria kwamba namna gani unaweza ukafikisha taarifa kwa kutumia wakati mfupi. Sasa kwa namna hiyo, sababu ya kutengeneza kitu huwa ni jambo la kwanza, lakini Kutengeneza kile kitu huwa ni jambo la pili. Sijui tunaelewana hapo? Hivyo sisi pia tunapaswa kujiuliza kuhusu nini sababu ya kuwepo kwetu. Ukigundua nini sababu ya uwepo wako, itakusaidia kugundua uwezo wako, kugundua uwezo binafsi ulionao. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwamba kwa nini upo hapo ulipo sasa, hapo ulipo leo, kwa nini upo hapo? Swali la pili, kwa nini umezaliwa katika familia, katika kata, katika kijiji, katika mkoa ambao umezaliwa? Swali la tatu ni kwa nini unafanya kazi unayoifanya sasa? Kwa nini unafanya kazi au kitu ambacho unakifanya sasa? Kwa nini unakifanya? Swali la nne, kwa nini mafanikio yako yapo hivyo yalivyo leo? Kwa nini mafanikio yako yapo hivyo yalivyo leo? Ukijiuliza haya maswali utapata kugundua uwezo wako binafsi ni nini. Kwa mfano, ukiwa na swali kwamba kwa nini umezaliwa Tanzania, haukuzaliwa Marekani, wala haukuzaliwa Kenya, wala haukuzaliwa Uganda, uko hapo ulipo, utajua kabisa kwamba kuna sababu imekufanya uwepo hapo ulipo. Inawezekana watu waliopo hapo, ukitumia uwezo binafsi unaweza ukawasaidia wakakuza vipawa vyao. Au wewe ni fundi, ukiwekeza nguvu kwenye uwezo wako wa ufundi unaweza ukawasaidia watu wakafika mbali zaidi. Sasa ukishagundua hicho kitu, ina maana sasa utakuwa na nafasi ya kuwekeza nguvu kwenye kitu ambacho unaweza ukakifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo ambacho nataka kukwambia, uwezo binafsi unaweza ukagundua kupitia kuuliza haya maswali, na ukishagundua uwezo wako ni nini, ndipo utawekeza nguvu kubwa kwenye hicho kitu ambacho unakipenda kukifanya, kwenye hicho kitu ambacho unaona una uwezo nacho wa kukifanya. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza, ninakutakia wakati mwema. Karibu tena kesho, tutakuwa na kitu kingine kwa ajili yako. Asante sana.